40 kumalizika, ni mara ya pili tuzo hizi zinatolewa tena kwa wanamichezo bora, na wanamichezo wenyewe wanasema wataendelea kufanya vizuri zaidi ili kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kitaifa na kimataifa.
Winner is Hussein Shafi.
Ni kitu cha kushukuru sana. Kusema ukweli, nina furaha isiyoelezeka. Yani najisikia kama nimepiga hatua kubwa sana katika tasnia hii ya habari, hasa hasa katika habari za michezo. Hii ina maana sana kubwa kwangu, kwa wanafamilia wenzangu wa TBC, kwa ndugu zangu, jamaa na marafiki. Kusema ukweli, bila kusahau familia yangu, ina maana kubwa sana kwa sababu nimepitia wakati mfupi katika kufikia mafanikio makubwa. Kwa hiyo nashukuru sana. Hii kwangu itakuwa kama chachu ya kuendelea kufanya kazi bora zaidi, na naamini inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu naweza tena kufanya makubwa zaidi hapa na kufanikiwa zaidi katika tasnia hii ya habari, hasa katika habari za michezo.
Nini unaahidi pengine utakiongeza ili upate tuzo zaidi? Sio hizi tu, lakini pia kuna tuzo za kimataifa.
Naam, sana sana ni ubunifu kama kawaida yangu, lakini pia swala zima la kuwa makini hasa katika kuzingatia misingi ya uandishi wa habari. Lakini niwaambie tu watu ambao wanapenda kuangalia kazi zangu na kunifuatilia kwamba mimi ndo kwanza nimeanza, yani bila shaka hii ndo itakuwa moja katika kufikia 100. Kwa hiyo naamini ninaweza kufanya vitu vizuri na vikubwa zaidi hapa, lakini sitaacha kamwe ubunifu na umakini, ndio kitu ambacho nawaahidi. Lakini pia mimi mwenyewe najiahidi kwamba nitazingatia sana mambo mengine bora zaidi ili nifanye makubwa zaidi. Baadhi ya watu ambao nimekutana nao katika tasnia hii waliniambia, wakongwe ambao wamefanya kazi muda mrefu katika kazi hii, wengine ambao nimeona, wengine sasa hivi washafariki dunia, lakini wengine bado tunaendelea kufanya nao kazi, waliniambia kwamba unapofanya kazi hii kuna kitu cha ziada unataka kiongezeke kwako. Kitu gani? Ubunifu, lakini namna ya kufikiria out of the box. Waingereza wanasema think out of the box. Kwa hiyo kama mimi naenda kufanya story na mwandishi wangu fulani au mwandishi wa media nyingine, naamini mimi kitu changu itakuwa cha tofauti na yeye, kwa sababu sitaenda kufanya kama watu wengi watakavyofanya. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho ya kweli.
Unashindana na watu wako karibu sana, kwa mfano Kavishe. Nini unakiona kwamba yani nyinyi vijana mmeingia alafu wote sasa mnashindana?
Kwanza ni furaha kwa sababu ukiangalia katika watu ambao tunashindania hii tuzo wengi wetu ni vijana. Alfred Kavishe, Hosea Mchopa, na wengine wengi ambao wapo, utaona kwamba wengi ni vijana. Kwa hiyo mimi naipa faraja kwa sababu kwanza ni watu ambao nafahamiana nao sana. Kavishe nimefanya naye kazi katika kipindi fulani akiwa TBC, tumefanya naye, namfahamu. Alinikuta nikafanya naye kazi, namfahamu, ni mtu muungwana sana. Lakini kina Mchopa pia na wengine tunakutana kila siku kwenye kazi. Nilichokifurahia zaidi ni kwamba inaonekana kuna kitu sasa hivi vijana tunacho, ndio maana labda wengi tumekuwa katika kushindania tuzo hii. Kwa hiyo ni faraja kwetu, lakini ni nguvu kwetu ya kuona kwamba kumbe tunaweza.
Unaambia nini vijana wengine ambao wanatamani kuingia kwenye uandishi wa habari za michezo? Wengine wanafikiri labda ni kitu cha mzaha mzaha tu.
Ukitaka kuwa mwanahabari wa michezo kwanza lazima upende. Wewe hapo Mwalimu Mario Cheto umekuwa ukinisisitiza sana hivyo tangu umenipokea katika shirika la utangazaji Tanzania TBC. Uliniambia huwezi kufanya michezo kama uipendi. Kwa hiyo bila shaka labda watu wengi wengi wananisikiliza hapa wako vioni au bado wanajitolea au wanataka kuwa waandishi wa habari za michezo. Cha msingi kwanza ipende hii kazi kwanza kwenye moyo wako. Lakini pili ndio kile ambacho ningezungumza mwanzo, lazima uwe na ubunifu. Ndio umeipenda kazi, unakwenda kufanya story. Story unazifanya kwa staili gani? Wenzako watafanya kama wewe? Ni kitu gani? Lakini ubunifu pia usizidi sana. Uwe ubunifu lakini uwe unaendana na miiko ya kiuandishi wa habari. Kwa hiyo nawashauri vijana, nafasi zipo, na ukiangalia katika sehemu ambao labda kuna fursa kubwa zaidi ni katika uwanda wa michezo, kwa sababu waandishi waliopo wengi umri wao ushaenda. Kwa hiyo kama vijana wanakuja na kama wanatamani kuja, natamani waje wengi, kwa sababu tuna uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo wasikate tamaa, waje wajifunze, lakini cha msingi zaidi katika kazi yote mimi niliwahi kuambiwa, hata mwalimu nasisitiza, uliwahi kuniambia pia, lazima uipende kazi kwanza. Yupo mwalimu wangu mwingine, Evans Mhando, anasisitiza kila siku kwamba lazima uipende hii kazi ndio utaweza kufikia malengo yako na kufika juu zaidi.
Fahari sana, nimefurahi kwa sababu si jambo ambalo linatokea kwa kila mtu, ni jambo la kipekee. Kwa hiyo mtu kama mimi ambaye nilikuwa na ndoto siku moja kupanda katika jukwaa kama hili, ni furaha kwangu. Nimekuwa nikishuhudia malejendari wakipanda katika majukwaa kama haya. Kwa hiyo mimi kuipata nafasi tu ya kupanda hapa jukwaani, kukaa na kushuhudia jinsi ambavyo tuzo zinatolewa, kwangu ni kitu kikubwa mno kuwa miongoni mwa ambao watashuhudia wakiwa hapa na si wakiwa nyumbani.
Uko na rafiki yako Hussein, hali ikoje?
Kuwa na Hussein, kwanza nilipoona majina yetu wawili nilifurahi kwa sababu sisi ni watu ambao tumefundishana kazi. Nimemkuta Hussein katika eneo ambalo nilitangulia, akanielekeza vya kufanya na mimi nikamwambia ambavyo nilikuwa navyo, tukatengeneza timu yetu ambayo ilikuwa nzuri na tukaja tukatawanyika katika majukumu haya ya kuendelea kulitumikia taifa. Sasa tunapokuja kukutana kwenye eneo kama hili inafurahisha, na kuna wengine wamechukulia kama ushindani, lakini si hatushindani. Akichukua Hussein ni tuzo yangu na nikichukua mimi ni tuzo ya Hussein. Kwa hiyo tuondoe watu mashaka kwamba oh, inakuwaje Hussein na Kavishe wanashindana, walikuwa mapacha kwenye kazi. Hapana, hii ni tuzo yangu mimi na Hussein tunaiwania. Kwa hiyo watu wasitushindanishe, bali watuombee, atakayechukua amechukua.
Unaambia nini vijana? Ni mapema sana maana kusema unawaambiaje vijana? Unawaambia nini wanaopenda tasnia hii hasa kuandika kwenye michezo?
Nadhani waendelee kujifunza kwa wale ambao wametangulia. Mfano mimi na Hussein ambao umetutaja hapa, tumejifunza kwa Mwalimu Cheto, tumejifunza kwa kina Evans, tumejifunza kwa malejendari ambao wamepita. Sasa wao ndio wametengeneza misingi. Hatuwezi kusema sisi tuko hapa labda kwa sababu tunaweza, hapana, ni kwa sababu wao walituandaa na wakatupa nafasi. Sasa vijana pia waendelee kukubali yale ambayo wanaambiwa. Unapoelekezwa na wale ambao wametangulia, tuwasikilize, tusilete ujuaji. Wengi tunapotea kwa sababu ya ujuaji, tukiamini kwamba tayari tunajua kitu ambacho si sahihi. Wao wametutangulia na ndio maana wameweza kuishi kwenye tasnia miaka 25, miaka 30, ni kwa sababu wao wanajua ama wao tayari wameshapitia mengi. Kwa hiyo tuwasikilize, tufuate kile ambacho wanatuambia, mwisho wa siku tutafika kwamba tunataka. Sisi bado hatujafika, na umetangulia vizuri kabisa ukasema kwamba bado hatuna cha kuwashauri watu, lakini pale ambapo tunaona ni sahihi tunawaambia. Nidhamu, kujituma ndio vitu ambavyo vitasaidia kufikia malejendari ambao tunaona kwenye tasnia. Kwa nini tunawaimba malejendari? Ni kwa sababu wao walikuwa na nidhamu, ni kwa sababu wao walijituma, ndio maana tunawaona na leo wengi tunawaita kama role models ama kioo chetu cha kutizamia.
Unaonaje kushinda tuzo hii?
Jina langu ni Romeo Mihal Asubise Mwaipasi. Kushinda hii tuzo imenipa furaha, imenisaidia kuona that kazi hizi nafanya kuamka kila siku asubuhi kwenda mazoezini jioni ina pay off, inanipa furaha.
Nategemea pengine siku tuone tuzo zenyewe zile umeshinda golden medal labda kwenye michuano ya Olympic hivi.
Inshallah 2028 naanza kuprepare sasa hivi niwe nifike lengo ya kushinda medali Olympics 2028.
Wadau wa michezo wanasema tuzo hizi zitaongeza zaidi ushindani. Mzee Nyambui, kwanza kwa ujumla unaizungumzaje tuzo?
Tuzo ni kitu ambacho kinampa kumbukumbu mchezaji wa kujua kwamba taifa lake linajali alichokifanya. Hili tuzo ilikuwa miaka ya 70, kilikuwa kinaitwa Guinness Cup, ambayo ilikuwa inafikia mwaka wanafanya hivyo, wanapewa wachezaji, alafu jina linabandikwa kwenye ile inaitwa Guinness Cup, alafu wenyewe wanampa kikombe kidogo. Lakini ndio ilikuwa, nakumbuka rafiki yangu Filbert Bayi alimwahi kupata mara mbili kama sikosei. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri sana ambacho kinafanya wachezaji wetu wengine wawe na ile moyo wa kusema na mimi nataka nifanye michezo, niwe mchezaji bora. Siongelee mchezo mmoja, naongelea mchezo yote. Kwa hiyo inawapa hamasa, na leo wanaonyesha live na chombo cha TBC kitakuja kurusha na kuelezea. Kwa hiyo inakuwa ni motisha kwa wachezaji wengine, wanasema na mimi nataka niwe pale. Na mimi wakati ninacheza na Filbert nilikuwa na wivu na kazani na mimi nipate, lakini bahati mbaya kwa upande wa riadha ambaye alikuwa kidogo ameenda juu, kwa hiyo ikawa kura zinaangukia kwake, lakini kwenye mpira, kwenye wapi zilikuwa zinatokea mara nyingi sana. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa taifa letu, tuendelee kufanya hivyo. Napenda kushukuru Baraza la Michezo la Taifa kwa niaba ya serikali ambayo inafanya, ambayo ni serikali kwa ujumla. Kwa hiyo inafanya kitu kizuri sana ambacho mimi najivunia sana.
Ni Mwaka wa pili tuzo hizi zinafanyika, ni kwa kiwango gani sasa pengine zitawafanya watu washindane zaidi ili tupate pengine wanamichezo bora zaidi na ili pengine tufanye vizuri hasa kwenye mashindano yale ya kimataifa?
Unajua, inapofanyika hivi ni mojawapo ya kufanya watu waseme tucheze sana. Unaona, kwa mfano mimi nasema tu kwa mfano kwenye mchezo wetu wa mpira wa miguu, kwa inafanya wachezaji wetu wafanye vizuri, wachague licha ile ya wachezaji bora tamasha la TFF. Hili ni tamasha letu la kitaifa, kwa hiyo tutafanya wachezaji waendelee kujituma sana kwenye mchezo yote. Mimi nashauri wachezaji wote wajitume kwa michezo ya ndani na michezo ya kimataifa ili tuweze kuchaguliwa kwa nafasi. Unapochaguliwa kwa taifa zima linajua wewe ndio mchezaji bora katika mchezo huo, alafu baadaye ndio wanaangalia nani sasa kwa ujumla. Kwa hiyo kuna aina mbili kwa mchezo wenyewe peke yake, alafu baadaye ndio wanaangalia kwa ujumla ni nani mchezaji bora wa taifa hili katika mwaka huu 2023-2024.
Tangu mwaka 70 mliopata tuzo nyie mpaka zinakuja kuanza kufanyika wakati huu, sio kwamba mlizimisi sana, na ni nini hasa mlikimisi?
Ukweli na mimi nakumbuka nimewahi kuongea na katibu mkuu wa baraza la michezo, nikawa namwambia jamani, rudisheni hii kitu, kwa sababu nakumbuka tulikuwa tuna enjoy sana, tunaalikwa wachezaji wote, timu ya taifa inaalikwa ya mpira, timu yaani tulikuwa tunafahamiana, tunapungiana mkono kama ulivyonipungia wewe uliponiona mle ndani. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho kinafanya watu tuangalie fulani yupo, fulani amekuja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatufanya tukutane na tufahamiane zaidi wachezaji na wengine, sio mchezo mmoja ule ule. Kwa mfano mimi nakimbia riadha eti na niangalie wale wa riadha, naangalia wa mpira, naangalia wa swimming pool, wa boxing. Kwa sasa sisi na boxing kilikuwa kama ndugu. Tukienda kushindana, ina maana tukikosa kwenye riadha tunapata kwenye ngumi. Unaona, ndio ilikuwa tuliko vile zamani. Kwa hiyo ndio na shauri watu wa ngumi na riadha tuendelee na ile jadi yetu ile ya kusema bwana, tuletee taifa letu ngumi. Unajua tuwe na wivu wa maendeleo, sio wivu ule wa kuchukiana.
Tuwe na wivu.
Kwa sababu tunakumbuka medali ya kwanza ya kimataifa ilitoka kwa mwanamke wa javelin kutoka Brazzaville, Congo. Ilikuwa mwaka nafikiri 64 kama sikosei. Medali nyingine ikaja na Titus Simba kwa ngumi. Kwa ina maana ndio medali za kimataifa kuanza kuingia kwenye taifa letu. Kwa ina maana mchezo wa kuangalia zaidi, sio kwamba napendelea mchezo wa ngumi na riadha kwa kuwa nilikuwa mkimbiaji, lakini mchezo miwili hii ndio imeanza kufungua milango ya medali katika mashindano ya kimataifa. Nafanya vizuri hata football sasa hivi na imeingia mpaka hatua ya nusu finali mpaka finali. Kwa hiyo mimi najivunia sana kuona kitu kama hichi.
Hebu tueleze kama vyama, tuzo hizi zina maana gani kwenu?
Tuzo hizi kama vyama na wachezaji, viongozi, zina maana kubwa sana, kwa maana kwamba zinajenga ile hali morale kwa wachezaji, viongozi na vyama vyenyewe, kwa sababu kama chama au wachezaji wako wamepewa tuzo, maana yake ni kwamba wale wachezaji ambao wako nyuma na wao kwa mwaka unaofuata watafanya juhudi zaidi ili waweze kupata. Lakini pia inasaidia pia kuleta vyama vyetu kwa pamoja ili kuweza kujijengea utamaduni wa kufahamiana zaidi. Kwa hiyo tuzo hizi ni muhimu sana na ni nzuri dunia nzima kwamba serikali inatambua wale wanaofanya vizuri katika michezo mbalimbali. Lakini nadhani ishiishie hapo tu kwamba sasa tunahitaji pia serikali ijenge makumbusho kwa wale wanaofanya vizuri zaidi kwenye michezo, ili mtu yeyote atakayekuja kesho, kesho kutwa awe anajua katika mchezo fulani au mchezo fulani katika miaka hii kuna wachezaji bora walitokea. Kwa mfano leo tukimchukua kwa mfano Abdallah King Kibadeni, watu wachache wanaomjua kwa sababu hakuna ile historia yake ambayo imewekwa sehemu ili wananchi au vijana wanaochipukia waje kumfahamu. Kwa hiyo kwa tuzo ni muhimu sana, lakini tuzo ninaomba ziboreshwe zaidi, kwa maana kwamba katika ushindani huwezi ukashindanisha labda mchezo wa football na mchezo wa volleyball. Huwezi ukachezesha kwa sababu hizi kila michezo ina sheria zake na tamaduni zake. Kwa hiyo ukiwashindanisha hawa watu ni lazima mmoja ataanguka kwa sababu hatafahamika sana. Huwezi Ukamshindisha mchezaji kwa mfano wa kabadi ukamchezesha na mshindanizi wa ngumi, kwa sababu wote wana sheria tofauti, wana misingi tofauti. Nadhani utaratibu urudi kama ule wa mwaka jana kwamba kila vyama viwe na wachezaji wao bora na wao wapigiwe kula kulingana na vigezo, criteria ambazo zinalenga ule mchezo. Nadhani hii itajenga utamaduni mzuri zaidi, sio kushindanisha kwenye pool ya pamoja. Leo hata nikimuuliza wale wa TASWA wanaosimamia masuala ya michezo pale, nikiuliza kabadi ni nini kwa mfano, atashindwa. Ni kigezo gani ambacho umesababisha kabadi asipewe labda ushindi? Mfano nasema kwa sababu sijajua nani ameshinda na nani hajashinda, lakini natoa mfano kwa maana kwamba nimesikia kwamba watu wameingizwa kwenye pool moja. Lakini ni jambo zuri la michezo na ni jambo zuri lenye mafanikio mazuri, na mimi kwa niaba yangu nipongeze Baraza la Michezo kuendeleza programu hii ya kutoa tuzo kwa kila mwaka kwa wachezaji wetu mbalimbali, na kwa wale wote ambao kwa njia moja au nyingine watakuwa leo wamefanikiwa kuchaguliwa, basi mimi niwape hongera zao na niwaombe wachezaji wengine wasikate tamaa kuelekea katika mashindano mbalimbali ya kitaifa na kuwakilisha taifa zuri. Mfano kabadi mwaka huu tunatarajia kwenda kwenye mashindano ya dunia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wakafanye vizuri ili mwakani na wao tuzo itapotolewa kwa 2024 na wao waonekane kwamba lao mwaka 2024 timu ya kabadi imeshiriki mashindano ya dunia, kuna wachezaji ambao wamefanya bora zaidi, watafahamika zaidi. Asante.
Mgeni rasmi katika tuzo hizi ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye anawataka wanamichezo kushindana zaidi ili kuongeza ushindani.
Tumerudisha utaratibu wa kutoa tuzo za michezo kuanzia mwaka 2022 baada ya kutofanyika kwa kipindi cha zaidi ya miaka 40. Hivyo tukio hili ni jambo kubwa sana na la kupongezwa, na lengo la kutoa tuzo za michezo ni kuwapa wanamichezo hamasa, wasaa wa kutafakari maendeleo ya michezo na kuwapongeza wachezaji na timu zetu mbele ya wadau wa sekta ya michezo kwa kuweza kutimiza wajibu wao ipasavyo. Ndugu wana michezo, mabibi na mabwana, ninyi ni mashahidi kwamba uwekezaji katika serikali kwenye sekta ya michezo umeendelea kuongezeka, na hivyo tuna kila sababu ya kuipongeza na kuishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kipindi hiki cha miaka mitatu ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona maono yake na utayari wake katika kuwekeza kwenye sekta ya michezo, na matunda ya utashi huo wa kisiasa tunayaona hata katika tukio hili la leo la utoaji tuzo kwa wanamichezo wetu. Ndugu wanamichezo, mabibi na mabwana, katika kipindi cha muda mfupi wa serikali ya awamu ya sita, historia imeandikwa kwa kupatikana kwa mafanikio makubwa kwenye sekta hii, ikiwa ni pamoja na kuanzishwa kwa mfuko maalum wa maendeleo ya michezo wenye lengo la kusaidia shughuli za maendeleo ya michezo. Mfuko huu umeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Baraza la Michezo ya Taifa na umepewa moja ya chanzo cha kuaminika cha uhakika ambacho ni 5% ya mapato yanayotokana na kodi za michezo ya kubashiri matokeo ya michezo, sports betting. Ndugu wana michezo, mabibi na mabwana, moja kati ya majukumu ya mfuko huo ni pamoja na kuziwezesha timu za taifa zinaposhiriki katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Tumeona katika kipindi hiki ushiriki wa timu za taifa za Tanzania kwa mashindano mbalimbali ya kimataifa, na kwamba ushiriki huo timu nyingi zimeweza kushiriki. Lakini pia tumeona wanamichezo wetu wakiwakilisha taifa letu katika nchi mbalimbali na kuleta mafanikio makubwa kwa nchi yetu. Lakini sambamba na uanzishwaji wa mfuko huu, serikali imeendelea kupunguza gharama za upatikanaji wa vifaa vya michezo hapa nchini. Moja, tumeondoa tozo ya kodi ya nyasi bandia ili kuhakikisha kwamba wadau wanamudu kujenga viwanja vya michezo vya kutosha, vizuri na vya kisasa. Kadhalika, serikali kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na Ofisi ya Rais TAMISEMI Imeendelea kuhamasisha michezo katika shule kwa kutenga fedha kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya michezo. Tumeanza na shule 10 ambazo serikali ina malengo ya kuzifanya shule za ukuzaji wa vipaji vya wanamichezo ambayo utakuwa vinaweza kukusanya wanamichezo wa umri mbalimbali kwa ngazi ya msingi na sekondari. Tatu, tunaendelea kuhamasisha kwa wafanyabiashara wa ndani ya nchi na nje ya nchi kuanzisha viwanda vitakavyotengeneza vifaa vya michezo ikiwemo na jezi, viatu na mipira ili kuwezesha Watanzania kupata vifaa hivi kwa gharama nafuu, kwa urahisi, lakini kutoka ndani ya nchi. Ndugu wageni waalikwa, wana michezo, mabibi na mabwana, katika kipindi hiki tunaendelea kushuhudia ongezeko kubwa la bajeti ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa mfano, kwa mwaka ujao wa fedha wa mwaka 2024/25 kutakuwa na ongezeko la bajeti kwa asilimia 805 kutoka shilingi bilioni 35.4 za awali kufikia bilioni 285.3 ambazo zitakuwa zinatumika kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Serikali imeamua kujenga vituo vya mazoezi na kupumzikia, recreation centers, ambavyo vitajengwa jijini Dodoma na Dar es Salaam. Kwa ndugu wa michezo, fursa ni hizo na tunaendelea kupanua wigo wa uwekezaji kwenye michezo hapa nchini. Ndugu wana michezo, mabibi na mabwana, ni azma ya serikali yetu ya kuhakikisha kuwa maandalizi ya mashindano hayo yanakamilika kwa wakati na kwa viwango vinavyotarajiwa. Na hivyo basi, katika kuunga mkono jitihada hizo zinazofanywa na serikali, nitoe wito kwa wadau wote wa michezo kuweka mikakati mbalimbali ya kuhamasisha umma kushiriki kwenye michezo kikamilifu. Tunatarajia mwitikio mkubwa wa wanamichezo na Watanzania kwa ujumla kushiriki katika hatua zote za mashindano haya, kuanzia maandalizi yake, mwenendo wa kupokea wa maandalizi ya timu yetu, viwanja, mapokezi na huduma mbalimbali. Wadau wa michezo, andaeni matukio ya kimichezo na matangazo ili wananchi wote wahamasike na kujipanga kutumia fursa za uwepo wa mashindano hayo. Ninafahamu kuwa wanamichezo wana nafasi kubwa ya kufanya uhamasishaji ndani na nje ya nchi, kwa kuwa habari za michezo na matukio yote ya michezo huwa yanapokelewa kwa haraka sana na kwa kipindi kifupi. Ndugu wana michezo, nataka nitoe wito kwa wafanyabiashara wetu kufanya maandalizi sasa ya michezo yote CHAN pamoja na AFCON 2027. Kwa watoa huduma na wananchi wote tujipange vyema kwa kuongeza viwango vya ubora wa huduma zetu ili kukidhi mahitaji ya soko ambalo linakuja na litakuwa kubwa, na hasa kwa uwepo wa mashindano haya. Wale wafugaji, wakulima, anzeni kutafuta mikataba na mahoteli kwa ajili ya kupeleka huduma. Lakini pia watoa huduma wa maeneo ya vinywaji, imarisheni maeneo yenu. Burudani, imarisheni maeneo yenu. Wakulima, wauza mchele, matunda, mboga mboga, maji na bidhaa nyingine, jipangeni vyema kuchangamkia fursa hii. Wamiliki wa hoteli nyota 5, 4 na 3, imarisheni. Migahawa yote ya utoaji huduma, imarisheni. Soko liko wazi mbele yenu, na hii ni fursa ya sisi wanamichezo, kwa sababu tunajua mahitaji ya wanamichezo wetu. Ndugu wanamichezo, serikali yetu kimsingi imejipanga kikamilifu kuhakikisha kuwa sekta ya michezo inaendelea kuwezeshwa na kupewa kipaumbele kwa kuwa ni sekta muhimu na inaleta maendeleo katika nchi, hususani katika kutoa ajira kwa vijana wetu, lakini pia inachangia pato la taifa, lakini kubwa zaidi inapunguza gharama za matibabu kwa maradhi mbalimbali yasiyoambukizwa. Lakini michezo ina fursa kulitangaza taifa letu duniani, inaleta burudani, Inaleta hamasa pamoja na kujenga umoja wa kitaifa. Kwa kuwa swala la michezo ni mtambuka ambayo linahitaji mchango wa kila mdau, nitumie nafasi hii kuwasihi wadau wote kama walivyoainishwa katika sera ya maendeleo ya michezo ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanashiriki katika kuendeleza michezo ipasavyo.
Mtazamaji wa Sakasaka, bila shaka umefurahia vya kutosha dakika 25 ambapo zilikuwa ni za tuzo za mwana michezo bora wa 2023 2024, na nasema hadi wakati mwingine, ni mtayarishaji wako Malia Cheto. Kwa heri kwa sasa.